Nimesema kwamba ninataka nizungumze na Wakristo kwamba wasisherekee sikukuu hii kama watu wengine wanavyosherekea. Watu wengi, hata baadhi ya Wakristo, na ndio maana ninasema nazungumza na Wakristo kwamba waache tabia ya kuichanganya hata nchi. Nchi inashindwa kuelewa kwamba hii sikukuu ni sikukuu ya wapi, kwa sababu ukienda mahakamani unaweza ukakutana na kesi nyingi zilizoanzia kwenye sikukuu ya Krismasi. Nini? Mwanaume huyu alinipiga kwa sababu nilikuwa namuuliza habari za nguo za Krismasi, alafu hajaninunulia. Mfalme wa amani ndiye amezaliwa, lakini amani ikatoweka kwenye sikukuu yake. Jamani, hapo inaeleweka? Sasa swali linakuja, hii sikukuu ni ya mfalme wa amani au ni wa mfalme wa fujo? Ni mfalme wa nini? Wa amani. Kama ni mfalme wa amani, ni kwa nini ndoa zivunjike? Ni kwa nini amani itoweke? Ni kwa nini mpaka polisi wenyewe wanaanza kujiandaa kwamba jamani, tujikaze, maana kuna kitu kinakuja hapa, si kinyonge sana. Watu huwa wanachanganyikiwa, wanavurugikiwa. Na unasikia kina Mtafungwa sasa wanasema sasa, kaeni chonjo, kaeni kwa ustaarabu, fanyeni sherehe kwa utulivu, maana wanajua kwamba kupitia sherehe hizi za kuzaliwa kwa Yesu Kristo kuna watu wanavurugikiwa akili. Ninakuomba mtu wa Mungu, usivurugikiwe akili kwenye jambo ambalo limekuja kuponya afya ya akili. Tumekuwa tunasikia nchi inazungumza habari nyingi kwamba kuna tatizo la afya ya akili imekuwa ni kubwa sana, afya ya akili. Sasa na mimi ninakubali kwamba afya ya akili ipo, lakini hiyo afya ya akili tuiondoe kwa neno la Bwana, tuiondoe kwa njia ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo, mfalme wa amani, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele. Haleluya! Jamani, hiyo si inapendeza kwamba afya ya akili kama ipo, watu wanachanganyikiwa, watu wanahubiriwa, watumishi wa Mungu wanasimama nyakati mbalimbali wakisoma neno la Mungu ili neno liponye mwili na roho na akili. Lakini sasa vijana wetu huko mtaani, wavuta bangi na makahaba ndio wameshikilia bango la Krismasi, ndio wanaona kama ndio mahali pa matukio yao kufanikiwa. Tuliwahi kuishi mahali kwenye nyumba moja ambayo ilikuwa pembeni ya barabara na baa ilikuwa juu yake. Sasa vijana wanaweka chupa ya bia mfuko huu, wanaweka huu, wanaweka huu, wanaweka huu, alafu wanashikilia nyingine mkononi na nyingine mkononi, alafu anapita anakunywa, alafu anacheua, akicheua anasema shauri ya Yesu Kristo. Sasa kweli jamani, kama tunafanya happy birthday ya siku ya kuzaliwa kwa mheshimiwa fulani, alafu unaenda unacheua kitu ambacho ni kinyume na yeye. Sasa hivi ukienda kwenye baa, baa zimepangwa kuliko makanisa. Baa zimepangwa kuliko makanisa kwa sababu ni sikukuu ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo Bwana. Sasa nimesema kipengele kingine kwamba unashangilia kwa njia gani? Pombe ndio zinapata bei kipindi hiki. Mimba za utotoni na mimba mbalimbali ambazo zisizo na mpangilio zinapatikana kwenye sikukuu hizi. Lakini jamani, sisi kanisa tutangaze amani. Kanisa tutangaze amani. Usivunje ndoa kwa sababu umekosa wali. Usivunje ndoa kwa sababu umekosa gauni jipya. Huwa nawaambia watu kwamba kuvaa nguo mpya, vaa tu wakati wowote, vaa Januari, vaa mwezi wa tano, wa sita, nguo ni ya kwako. Ukitaka kula wali, Siku umepata, ili usipoteze amani kwa sababu ya kisingizio kwamba Yesu amezaliwa. Yesu hatazaliwa tarehe 25. Biblia inasema Yesu amekwisha kuzaliwa zaidi ya miaka 2000 iliyopita.